Mimi niliona jana bottom up government wakienda kunyanyasa watu wako bottom pale Machakos, mkienda kubomoa watu manyumba huko Machakos. Kama nyinyi mko na roho, mnasema mnataka kujengea watu hapo, unalazimisha mtu na nyumba na nguvu. Nani amekuambia nataka unabomolea mtu bei nyumba ya bei iko juu, amejenga na pesa yake, eti tunabomoa nataka kujenga ya 6,000? Swali, kama nyinyi mko na roho Gachagua na Ruto, si mkuje mbomoe hii, mweke hizo nyumba zenyu, ama mbomoe hizi mamawe tuwatambue. My friend, hizo puzi mtafanya tu huko. Na mimi nasema Wavinya Ndeti pia kuwe serious. Juzi hapa ulijifanya eti yo uko close na Ruto, eti uko close na Gachagua. Unakuwa close na mtu akutakii. Kama party leader wako Kalonzo Musyoka amtaki, wewe amtaki, wewe unajifanya eti sasa wewe ni muungwana. Naweza kumbuka watu tukiandamana, ulikuwa unajaribu kuongea ni kama unajipendekeza kwao. Ruto na Gachagua sio watu wa kujipendekeza kwao, si watu wa kujipendekeza kwao kabisa. Ni watu hata yani kama mbinguni iko na Ruto aingie, mimi siwezi ingia. Ruto na Gachagua kama iko mbinguni yote iko, Mungu asiniingize juu hapo nitajua ni mateso, ni bei ya chakula kuongezwa hapo mbinguni, bei ya asali kuongezwa, bei kila kitu kuongezwa. Siwezi ingia. Mali Raila yuko hata kama iko L, nitajua hapo iko bei ya vitu vya rahisi ziko hapo, asali iko ya bure, 7,000 iko ya bure ya vijana huko mbinguni. Lakini ya Ruto na Gachagua, sasa mimi naambia wa vijana, watu walisema tulidanganywa kwamba ni bottom up. Sasa hii mnaona hiyo bottom up. Sasa mnaona hiyo bottom up, badala wa provide vijana kazi, hao wanasema wanataka kupea watu nyumba. Afadhali ulale nje, lakini ulale kama umeshiba kuliko ushibe na una nini ukose mali ya kulala, lakini ukuwe umeshiba kuliko eti uko na mali ya kulala na una chakula. Ruto na Gachagua hawezi kupima watu bangi. Hiyo kitu mlifanya Machakos, kujeni mujaribu hapa Kisumu, kujeni hapa Kit Mikayi mbomoe hii, tuwatambue na hizo matingatinga zenyu. Hii ni njia ya Ruto ku make sure ya kwamba iko interest ambayo ako nayo kwa hizo manyumba, na tulisema kitambo, na tulisema wacheni tuandamanie hao watu. Watu wakasema oh, Raila anapenda kuharibia watu biashara. Saa hii tumewacha, kwa nini mnalia tena? Unaona, saa hizi tukitoka hapa Kit Mikayi tunaenda kwa nini, kwa birthday ya Oburu Odinga ambaye anaingiza miaka 30. Yeye ndio youth leader wa Siaya County. Tunaenda saa hii ndiye anaingiza miaka 30 kesho. Na mimi nasema election ya ODM ya Youth League ya Siaya County, mtu yeyote asitafute kiti ya Youth League ya Siaya County. Huyo youth leader ni Oburu Odinga. Tafuta kiti ya chairman, chair lady na hizo zingine. Ya Youth League, ya youth leader ya Siaya. Tukipata ukitafuta hiyo, tutajua uko na shida na Raila na uko na shida ya watu ODM, tutakutafuta. Kiti ya Youth League, Oburu alikuwa 29 last year, anaingiza 30 years leo. Ujaribu kusimama na yeye kiti ya Youth League, tutabambana na wewe mpaka dakika mwisho. Long live Oburu Odinga, Mungu akupee maisha marefu, kwa sababu tukikuona tunaona Oginga Odinga, tukikuona tunaona Jaramogi, tukikuona tunajua wewe ndio umeshikilia Raila Odinga, tukiongezwa na mama yetu Mama Ida Odinga. Nyinyi ndio umefanya Raila Odinga afike mali yako na mmesimama naye kama ako Kamiti mpaka mali ametoka, na ndio maana tumechukua hiyo spirit, na ndio maana tunatembea hapa, tumeona mahali Ondeto.